Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupatia siku njema tena ya leo tukiwa na pumzi yake. Jina la Bwana lisifiwe. Tunawasalimu nyote wapendwa wa Jesus is Coming Soon. Salamu zetu mzipokee katika jina la Yesu. Mnamo tariki 11 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024. Tariki 11 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024. Bwana aliniokoa na mauti, Bwana aliniokoa na dhoruba kali. Ndiyo maana ninasimama tena katika hili kanisa lake la Jesus is Coming Soon kwa kumshukuru na kumpa Mungu utukufu na sifa kwa vita kali ambavyo amenipigania, kwa dhoruba ambazo shetani ameniinulia, lakini Bwana amekuwa pamoja nami, ameniokoa na dhoruba kali, ameniokoa na umauti ambao ulitaka kunimeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo hii ambapo ninasimama kwa kumshukuru Mungu kwa kazi ambayo amenifanyia. Leo ningelikuwa niko marehemu, lakini kwa sababu Bwana yuko kwa upande wetu, ndiye anayetuokoa na kutupigania. Na leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024. Nampa Mungu utukufu na heshima. Namsifu Mungu sana kwa sababu bado angali ananipigania, bado angali anatushindia, bado angali anajitukuza katika storm, katika mawimbi makali yanapoinuka. Bado Bwana angali anaonyesha mkono wake wa kuniokoa na kunipigania katika dhoruba zinazojitokeza kwa maisha yetu. Naamini na wewe mpendwa unayesikia sauti hii, naamini na wewe Bwana amekushindia madhara makubwa na matatizo na mambo magumu ambayo wewe mwenyewe na wazazi wako hawangelikuokoa kwa hayo. Basi tumrudishie Mungu utukufu kwa hayo yote ambayo ametutendea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tumepata neno ambalo tutakwenda kulichangia ili tuweze kuzungumza kidogo tu kwa kuonyesha namna twaweza kumwabudu Mungu mwenyewe bila kuwa na miungu mingine. Tunaingia mara moja katika neno la Mungu ili tuweze kulisoma na kuweza kulipambanua kama Roho atakavyotuongoza. Tusome mara moja kitabu cha Zaburi sura 81 mstari wake wa 9 mpaka 10. Zaburi ya 81 9-10 inasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu. 9-10 inasema, usiwe na Mungu mwingine ndani yako, wala usimsujudie Mungu mwingine. 10. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako, nami nitakijaza. Sifa zimrudi Bwana. Neno la Mungu limetufunza kwa ajili ya kutokutumainia nguvu zetu. Ikiwa kama Bwana yuko anatuokoa na kila mawimbi na majaribu na uvume unaovuma, ni kwa sababu anaona hatutegemei miungu mingine. Ni kwa sababu Bwana naona hatuna tegemeo lingine isipokuwa tunamtegemea yeye pekee. Ndio maana ametuambia kwa siku ya leo ya kwamba yeye Mungu anasema ya kwamba yeye mwenyewe ndiye anataka kwamba tumuabudu kwa roho na kweli, kwamba tusiwe na kingine kitu ambacho tunaweza kujishikisha cha kuona kwamba hiki kitanisaidia, hii mitishamba yangu itaniokoa, hii mitishamba yangu itanisaidia kwa probleme fulani itakapojitokeza. Maana Bwana amesema ya kwamba kwa neno lake ya kwamba wana miungu, lakini miungu yao haizungumuzi, haisemi. Miungu yao ina macho lakini haioni, Haioni mashambulizi mahali yatatokea. Miungu haiwezi jua mahali atake zitatokea. Ndio maana Bwana ametuambia kwamba wana miungu, miungu yao ina macho, lakini macho ya miungu hiyo haioni. Miungu yao ina vinywa, lakini vinywa vyao haviongei. Miungu yao ina miguu, lakini miguu yao haitembei. Miungu ina mikono, lakini mikono haijui kuokoa na kusaidia na kutenda wala kuokoa. Lakini Mungu ambaye yuko juu ya miungu yote, ambaye ametuambia kwamba tusiwe na miungu mingine wala tusitegemee kitu chingine chochote au mtu awaye yote kwamba huyu ndiye nimemuweka wakfu wa kunisaidia wakati wa matatizo wala wakati wa shida. Mungu ametuambia ya kwamba tusiwe na mungu wowote ule ndani yetu, ila tumtumainie Mungu ambaye anayeona mbali na karibu. Mungu ajuaye yatakayotokea na yaliyoko yatakayokuweko. Mungu peke yake ndiye anayeyajua. Ndiyo maana amesema tusiwe na Mungu mgeni ndani ya maisha yetu. Tusitumainie mitishamba, tusitumainie mizizi, tusitumainie wanadamu. Tusiwe na kitu chochote ambacho tunaweza kukiweka kama vile Mungu au msaada kwa maisha yetu, isipokuwa tu ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wala usimsujudie mungu mwingine, wala usinyenyekee na kusujudia. Haingelikuwa mzazi wangu nisingeliokolewa katika nafasi hii. Haingelikuwa pasta wangu nisingeliokolewa katika mafuriko haya. Haingekuwa mchumba wangu nisingeliokolewa katika taharuki hizi. Asingelikuwa ni rafiki yangu mpendwa wa karibu nisingeliokolewa katika tanuru hili la moto. Asingelikuwa mshirika wetu nisingeliokolewa na taharuki hii au na mashambulizi haya. Lakini Bwana ametuambia kwa neno lake ya kwamba wala msimsujudie mungu mwingine, mimi ndimi Bwana Mungu wako. Huyu ndiye Bwana naye tuokoa na taharuki zinazojitokeza pasipo sisi kujua. Huyu ndiye Mungu ambaye ana macho ya kuona mbali na karibu. Huyu ndiye Mungu Bwana aliye juu ya miungu yote, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, ambaye ametuambia kwamba ndiye asemaye Bwana Mungu wetu kwamba tusimsujudie mtu, tusikisujudie kitu kiwacho chochote, tusimsujudie mwanadamu, wala tusiwe na Mungu mgeni ndani ya maisha yetu, bali Mungu tu peke yake ndiye tuwe naye maishani mwetu, awezaye kutuokoa na kila ghadhabu na kila taharuki na kila marumbano na kila vinavyojiinua na kila chochote kinachotaka kujikuza kwa maisha yetu. Huyu Mungu ndiye anayejua na anayeweza kutuokoa na kila madhara yote. Ndiye awezaye kuabudiwa tu peke yake pasipo kupatikiza na kitu chingine wala mtu yeyote yule. Anasema hapa kwa mstari wa 10, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri, fumbua sana kinywa chako, mimi nami nitakijaza. Sifa zimrudi Bwana. Ati yeye Mungu ndiye aliyetutoa katika zile taharuki. Huyu Mungu ndiye aliyetuponya katika mawimbi makali. Huyu Mungu ndiye aliyetuepusha na mafuriko ya ajabu. Huyu Mungu ndiye anayetukuka milele, ndiye ametuokoa katika shimo la dhambi, katika shimo la mauti, katika shimo ambazo maadui walikuwa wametuchimbia. Mipango yote adui alikuwa ametutega na kutupangia. Huyu Mungu ambaye ni Bwana wa majeshi ndiye ametuponya na kutuokoa na hayo mawindo ambayo waovu walituwinda wakataka kwamba tudumbukie katika hili shimo la Misri ambalo linafananishwa na Misri. Misri ni nafasi ambayo huwezi kujitoa ndani wewe mwenyewe. Misri inafananishwa na mahali ambapo wanadamu ambao ni waovu wanaweza kukuingizia wakakufungia nafasi fulani wakasema hautajinasua mahali hapo. Misri ni nyingi katika maisha yetu. Kuna Misri ya magonjwa, kuna Misri ya umaskini, kuna Misri ya vifungo mbalimbali, kuna Misri ya maumivu makali na mateso ya aina yoyote ile. Kuna Misri ambayo inafunga watu katika hali ya dhambi.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana ametuambia ya kwamba yeye ndiye ametupandisha na kutuokoa katika yale ambayo yalitufungulia vinywa kwamba yatumeze, lakini Bwana ndiye alitupandisha juu akatuokoa na kutuondoa katika hizo shimo ambazo Wamisri, ambazo jeshi la Farao lilitaka kwamba tuangamizwe katika Misri hiyo. Sifa zimrudi Bwana kwa sababu farasi na wapanda farasi Bwana amewamalizia baharini. Jina la Bwana libarikiwe na jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu yeye ndiye anayetulinda usiku na mchana. Yeye ndiye anayetuokoa na kutuepusha na madhara ya kila namna yanayotuwinda katika maisha yetu. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba tusipime, tusijaribu, tusisubutu kuwa na miungu yoyote isipokuwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Tusome mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka. Tuangalie Kutoka sura 20 mstari wake wa 2 hadi 5. Tuangalie neno la Mungu linasemaje likituonya kwa ajili ya kuwa na miungu mingine. Ukiwa na miungu mingine utakuwa uko naletea watoto wako laana, utakuwa uko naingiza kizazi chako katika hali ya laana. Maana Bwana anasema ya kwamba yeye Bwana huwapatiliza watoto wa hawa wenye kuabudu miungu mingine, huwapatiliza watoto wao laana kizazi cha tatu aidha cha nne. Kumbe inatubidi tuepuke kuabudu miungu, kwa sababu miungu hutufanya tuonekane kuwa chukizo na machafuko machoni pa Bwana. Kumbe tuweze kuepuka hali ya kuabudu miungu ili tusilete laana kwa maisha yetu na watoto wetu na vizazi vyetu. Tusome mara moja Kutoka sura 20 mstari wake wa 2 hadi 5. Neno la Mungu linasema likituambia, mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. 5. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne kwa wanichukiao. Bwana tusaidie na Bwana tusamehe sana. Hii ni mojawapo ambao neno la Mungu linatuambia ya kwamba ndiyo inakuwa mlango mkubwa wa kuleta laana kwa vizazi. Mtu au mzazi ukivisujudia vilivyo vyovyote ambavyo Biblia haituruhusu kuvisujudia, jua mara moja uko nafungua mlango mkubwa kuleta laana kwa familia yako. Jua mara moja kwamba uko naleta laana, uko nafungua mlango mpana kwa ajili ya kuleta laana kwa kizazi chako. Biblia imetuambia kwamba kwa kizazi cha tatu hata cha nne. Imagine sasa hivyo vizazi vikuje kuingizwa kwenye hatari ya laana kwa sababu ya wewe mtu mmoja, kisa tu kuabudu watu, kuabudu pesa, kuabudu mambo ya ulimwengu, kuabudu mali, kuabudu watu, kuabudu vitu, kuabudu miungu, kuabudu mitishamba. Hiyo unaweza kuiona kwamba ni nyepesi, lakini ina hasara kubwa ya kuleta laana kwa generasio ya tatu, kwa kizazi cha tatu hadi cha nne. Angalia uzito mkubwa ambao unaegamia mahali hapo, ili kwamba uweze kujiokoa na kuokoa kizazi chako, uweze kuacha sana, uweze kuenenda vizuri kwa ajili ya kuweza kuokoa uzao wako, kwa ajili ya kuweza kuokoa kizazi chako. Mwana wa Mungu naye nisikia, hii ni tahadhari ambayo kila mmoja wetu ingelikuwa heri aweze kujitahidi na na kujitahidi aweze kuondoka katika hali hizi za kuabudu hivyo ambavyo Bwana ametuonya na kutukengeusha kwamba tusije tukaviabudu, tusije tukakokota laana kwa vizazi vyetu. Bwana tusaidie sana. Hii ni tahadhari kubwa kwako mpendwa unayenisikia. Kama una miungu ambayo umeishikilia, acha mara moja na Bwana atakusamehe. Kama una vitu ambavyo umevikumbatia na kuviegamiza iko roho yako kwamba bila hivi siwezi kuishi, bila hii irithi siwezi kuishi, bila hii mitishamba siwezi kuishi, acha mara moja. Huko naleta mikosi na balaa na laana kwa vizazi vyako, kwa kizazi chako wewe mtu mmoja. Ndio maana Biblia imetuambia kwamba tusiwe na miungu mingine ila Mungu peke yake. Tusijifanyie kitu ambacho kiko kama vile kasanamu kakuchonga. Kuna wale ambao wanachonga miti wanaweka kama vile sanamu wanaiabudu. Kuna wale ambao wanaweza kuweka jiwe hapo wanaliabudu. Kuna wale ambao wanafanya kitu chochote ambacho kilicho na mfano wowote hapa duniani. Mungu ametukataza ya kwamba tusijifanyie kitu chochote, iwe majini, baharini, duniani, mahala pote. Usilogwe wewe mwana wa Mungu kujifanyia kitu na kujitengenezea kitu ambacho utakiona kama vile ni kamuungu kako kakuabudu. Unaweza kusema mimi sina hiyo sanamu, lakini ukajikuta kuna pesa ziko zinakupeleka kuziabudu. Maanake wewe unapenda pesa sana kuliko Mungu. Na Biblia inatuambia kwamba katika siku za mwisho watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Hiyo nayo ni mmojawapo wa miungu. Ujipekue sana ikiwa kama utakutana ndani yako hauna upendo wa pesa sana kuliko Mungu, uko laki na uko heri. Ujipekua ukikutana mimi ninapenda pesa sana kuliko Mungu, jua kwamba uko na probleme mahali hapo, uko na probleme mbele za Mungu. Jitengenezee wewe mwenyewe, tengeneza roho yako ili umwambie Mungu, Mungu naomba uniondolee hii pepo, maana ni pepo chafu hii tamaa ya pesa. Nisifanye pesa iwe kama Mungu wangu, nisifanye kazi iwe kama Mungu wangu. Kuna wengine wanaabudu hata viongozi wao wa madini. Kuna wengine wanaona bila kiongozi wangu wa dini, maana hapa ni shida kubwa. Kuna wengine wanaona bila nabii kunitabiria basi hapa maisha yangu inaisha. Huyo nabii ulishamkamata kama vile ni muungu wako, na haikupashwa kwamba nabii awe kama muungu wako. Huyo ni mwanadamu kama wewe, isipokuwa kama amebeba kitu cha Mungu, lakini usimfanye kuwa kama Mungu mbele yako. Profeta anaweza kukutabiria, lakini hajakuwa Mungu. Haijamaanisha kwamba umuone kama Mungu. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atutie nguvu ili kwamba tusiwe na kitu chochote ambacho twaweza kukifananisha na Mungu aliye mbinguni. Bwana ametukataza tusivisujudie vitu vyovyote, ingawa kuna maprofete wengine wanataka watu wawasujudie. Kuna watumishi wengine wanataka watu au waamini wao wawasujudie. Lakini neno la Mungu limetuambia ya kwamba katika Kutoka 20 mstari hapa wa 5 unasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Amen. Ukimsujudia mtu awaye yoyote na kuvisujudia vitu viwavyo vyovyote, uviweke mahali pa nafasi ya Mungu, Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Halafu sasa tuangalie huu wivu wake Mungu utafanya nini kwa hawa watu ambao wanasujudia vitu na watu. Huu wivu wa Mungu utakuja namna gani sasa? Utafanya wewe kupatilizwa uovu kwa kizazi chako. Acha tupasome B yake mstari wa 5. Mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 kwa cha wanichukiao. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa tumesoma vizuri kwamba usisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa Mungu mwenyewe mtakatifu ambaye hataki tumpatikize na kitu chochote ni mwenye wivu.
Sasa wivu wake, ukiona tunakuwa na vitu au watu ambao tunawaabudu na tunawaweka kama miungu, yeye sasa huleta nini? Huleta laana kwa vizazi vya wale ambao wamesujudia miungu na vitu vinginevyo. Mungu huleta laana kwa hivi vizazi vya hawa watu ambao wanasujudia sujudia na kuabudu watu na vitu na kuwa na miungu. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu ili tusiabudu abudu kila vinavyojitokeza mbele yetu, ili tusije tukajiletea na kukokota laana kwa watoto wetu na kwa vizazi vyetu. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atuokoe na kukokota laana kwa vizazi vyetu. Bwana tuokoe, atuepushie huku kusujudia sujudia ambako watu wanaelekea ndani, tusije tukakokota laana kwa vizazi vyetu. Mungu atusaidie wapendwa, maana Mungu amesema kwamba yeye ana wivu mkali kwa hawa watu wanao sujudia vitu na watu na mali. Yeye Mungu ndiye aliyetutoa katika shimo la dhambi. Yeye Mungu ndiye aliyetutoa mahali sisi wenyewe hatungejitoa. Ndio maana anataka tumwabudu yeye peke yake. Hivi ndivyo Bwana wa majeshi anatuambia kwa siku ya leo wapendwa, kwamba tumwabudu yeye Mungu peke yake ili tuepuke laana kwa vizazi vyetu. Tunasoma kitabu cha Nahumu. Tuangalie Nahumu sura 1 mstari wake wa 2. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Kitabu cha Nahumu sura 1 mstari wake wa 2 unasema hivi. Tunasoma mara moja. Nahumu 1:2 inasema, Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipiza kisasi, naye hujilipiza kisasi. Bwana hujilipiza kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake, huwawekea adui zake akiba ya hasira. Bwana tusaidie sana na Bwana tusamehe. Hili neno linatuambia na kutuonyesha vizuri sana namna wivu wa Mungu na hasira za Mungu namna zinavyowaka, namna zinavyowaka juu kwa wale ambao wamekwenda kusujudu wala kujitengea miungu mingine wakaiweka nafasi ya Mungu. Hasira ya Mungu huwaka kwa sababu Mungu ni mwenye wivu, hataki tumubadilishe na kuweka vitu vingine kwa nafasi yake. Papo hapo tunaona kuna kuja katika ile laana ambayo tumeambiwa katika kitabu cha Kutoka. Hapa kwa Nahumu tunapita tunaona namna sasa zile laana zinakokota nini? Uadui. Tunakuwa na uadui na Mungu, na Mungu yeye analeta nini sasa? Anajilipizia kisasi kwa wale ambao wamekuza na kuipandisha hasira yake, wale ambao wanaoabudu miungu, wale ambao wanaoabudu mitishamba. Ujue kama uko na vuta laana kwa kizazi chako, na mara moja wewe katika wale wanaomchukia Mungu, wewe uko miongoni mwao. Na yeye ametuambia hapa kwamba anajilipizia sasa kisasi kwa wale ambao ni maadui zake, tena huwawekea adui zake akiba ya hasira. Imagine Mungu akuwekee akiba, Mungu akuwekee akiba ya hasira. Unaona utaponea wapi mpendwa? Hakuna mahali unaweza kuponyoka, hakuna mahali unaweza kuponea. Mungu hukuwekea akiba ya hasira yake, hata kama haijainuka leo, lakini iko inajaa huko kwenye akiba mahali ameichunga. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atusamehe wapendwa. Ati Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake, huwawekea adui zake akiba ya hasira. Mungu hujichungia kwa nafasi fulani, hujichungia hasira yake, anaichunga, anaiweka vile kama akiba, anaiweka kama vile akiba, iko naiongeza, iko naiweka. Siku itakuja kuripuka ile hasira ya Mungu, utakosa pa kukimbilia, utakosa wa kukusaidia. Kumbe Mungu atusaidie, tuokoke, tujiepushe na hasira ya Mungu, Tujiepushe hata kama hasira ya Mungu haijawaka. Jamani, tujue ya kwamba Biblia imetuambia kwamba Mungu huwawekea waadui zake hasira katika akiba. Kama vile mtu anaweza kuweka akiba kwenye gala, anakuwa anatunza, anajua hapa niko naweka hizi pesa au hiki kitu kikijaa hapa nitakuja kukitoa nikifanyishe kazi fulani. Hivi ndivyo Mungu ametuambia, ndivyo anavyowawekea akiba ya hasira yake hawa maadui zake, naye hujilipizia kisasi kwa hawa ambao ni maadui wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Hili neno linanitisha, litutishe sote, ili kwamba tuondoe uadui mbele za Mungu. Tusiwe maadui wa Mungu, bali tuwe rafiki za Mungu, tuwe wana wa Mungu. Tumuogope Mungu ambaye hasira zake huwaka kama moto na hakuna wezaye kuzizimisha. Bwana Yesu atuokoe na Bwana na tusaidie. Acha tusome neno ambalo tutakwenda kumalizia eko katika kitabu cha tasoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 2 hadi 15. Tutasoma kwa urefu kidogo, samahani, tutawasumbua kwa usomi mrefu kidogo, kwa sababu hili neno litatusaidia, maana nalo linaenda sambamba na hili ambalo tumesoma. Tusome mara moja Wakorinto wa pili, tutatafsiria kwa machache, lakini tutasoma kwa urefu. Wakorinto wa pili sura 11 mstari wake wa 2 hadi 15. Neno la Mungu linasema likituambia maana nawaonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi. Amen. Alafu 3 inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu wa usafi kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkimpokea roho nyingine, msiyoipokea, na injili nyingine msiyoikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. 5. Maana nadhani ya kuwa mimi sikupungukiwa na kitu walicho nacho mitume walio wakuu. 6. Lakini nijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena, hii si hali yangu. Hii si hali yangu katika elimu, ila katika kila neno tumedhihirishwa kwenu. Je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe kwa sababu naliwahubiri Injili ya Mungu bila ujira? Naliwanyang'anya makanisa mengine mali yao, nikatwaa posho langu ili niwahudumie ninyi. Nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji sikumlemea mtu, maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadiri ya mahitaji yangu. Nami katika mambo yote najilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo. Tena najilinda kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu. Hakuna mtu atakaye Nifumba kinywa katika kujisifu huku katika mipaka ya Akaya. 11. Kwa nini? Kwa nini? Je? 11. Kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua, lakini nifanyalo ninalifanya ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. 13. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Bwana atuhurumie sana na Bwana atusaidie. Samahani kwa usomi umenisumbua kidogo, mwanga ulikuwa mdogo. Basi tutakwenda kusoma hili neno kwa kukagua kidogo kidogo tu, tutakagua kwa ajili ya hili neno ili tuweze kufungia hapa. Neno limetuambia ya kwamba hapa kwa mstari wa pili wa Korinto wa pili 11 mstari wa pili ndio tutakagua tu kidogo. Neno limetuambia ya kwamba maana na waonea wivu wa Mungu kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Bwana asifiwe sana. Hii ndiyo kazi njema ambayo inatupaswa kuifanya sisi wana wa Mungu. Sio tuabudu watu wala vitu, sio tuabudu mitume wala manabii. Tumfanyie Mungu kazi, mradi tu lengo ni moja, tumposeye Kristo. Yaani tumchumbilie au kumtongozea kwa Kiswahili kingine, tumchumbilie, tumtongozee Kristo kwa nia moja, kwa haja moja takatifu ya kumletea Kristo bibi harusi, ambaye ndiye Kristo bwana harusi, mume mmoja tu. Huyu mume ni Yesu Kristo. Huyu ni mume ambaye Biblia inatuambia mmoja tu ambaye ni Kristo aliyelifia kanisa. Huyu ndiye mume mmoja ambaye Biblia inatuambia kwamba tumposee Kristo ambaye ni mume mmoja tu, tumposee, tumletee wachumba, tumletee waamini, tumletee Wakristo, sio tujitafutie matumbo zetu. Sio kwamba tutafute Wakristo ambao watatuabudu wala kutusujudia. Sio kwamba tuwalete watu tuwaonyeshe namna tutawasujudia mapasta, namna tutawasujudia wenye vyeo. Lengo ni moja tu, ni kutangaza neno la Mungu kwa haki na kweli, ni kutangaza Kristo vilivyo kwa ukweli kama alivyo mkweli, ili kwamba tuwavute watu waje kwa Kristo, ili kwamba tumposee huyu mume mmoja ambaye ni bwana harusi Kristo Yesu, tumposee watu ambao wako bikira, bikira safi, ambao hawana madoa madoa, ambao ni kanisa halina uchafu, ambalo ni kanisa haliingizwi matopeni na kuja tena, ambalo ni kanisa haliendi kuramba matope na kurudi tena, ambalo ni kanisa safi bikira, ambalo haliwezi kwenda kukula matapikio na kurudilia tena. Hili ndilo lengo letu ambalo tunaambiwa hapa kwa hili neno la Mungu ya kwamba lengo ni moja tu, tumposee mume mmoja ambaye ni Kristo Yesu. Tuwapose, tuwe na wivu wa kuwaleta watu waje kwa Yesu, kumposea mume mmoja ili ni tumletee Kristo bikira safi, tumletee Kristo Wakristo walio safi, Waliotakasika kwa damu ya Yesu, sio Wakristo mabandia, sio Wakristo waigizaji, Wakristo walio safi, walio bikira. Mtu yeyote anajua bikira ni alama gani. Mtu kuitwa bikira ni mtu ambaye hajichafui chafui na mambo ya ulimwengu. Huyu ni mtu ambaye anajilinda utakatifu ndani yake. Huyu ni mtu anajilinda ubikira wake ambao aliozaliwa nao, ule wokovu wa natural, ule wokovu ambao Yesu alitupatia, tunapaswa kuuchunga, tubaki tukichunga ubikira wetu, ili kwamba tuwafundishe wengine kuchunga ubikira ulio safi wa kumwamini Yesu bila kumpatikiza na miungu na mitishamba na mizizi. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu ili tuweze kujitahidi na kujihimiza, tumletee Kristo, tumposee Kristo, bikira aliye safi. Bwana tulinde, Bwana tuokoe, Bwana tusaidie ili tuifanye kazi yake kwa moyo, kwa bidii, kwa kujitolea. Wakati wa baridi tufanye kazi ya Mungu, wakati wa jasho, wakati wa joto, wakati wa majaribu, wakati wa ghasia, wakati wa amani, wakati wa furaha, wakati wa sadness, wakati wa huzuni, tumfanyie Mungu kazi. Tuwalete wengine waje kwa Yesu, tuwaambie watu uzuri wa Yesu, tuwaambie watu kazi na ishara kubwa ambazo Yesu anafanya, ili tumletee Kristo mabikira walio safi. Na Bwana siku moja atatupangusha machozi, na Bwana siku moja atatupatia kuirithi nchi ya uzima wa milele. Tutamiliki yale makabila 12 ya Israeli. Bwana tusaidie, na Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom. Amen.